69 Media exclusive update.
Mtazamaji wa 69 Media, mimi ni Binti Po, bado niko nje ya uwanja wa KMC ambao uko ndani ya manispaa ya Kinondoni na nimekutana na mtu mzito kabisa, Dr. Hamis.
Niambie.
Nimefurahije kukuona.
Mimi nimefurahi sana, nimekumisi siku nyingi sijakuona. Kwa leo Mwenyezi Mungu mkubwa ameweza kuniwezesha nimeweza kukuona hapa Kinondoni. Safi.
Safi kabisa. Tuko Kinondoni na jambo ni moja tu, ni nyie ambao mmetusogeza hapa. Nyie mnaenda kucheza na Simba Sport, naenda kucheza na Tabora United. Kwanza umerudi kwenye system?
Nimeshasamehewa, nimefunguliwa na barua nayo, kwa hiyo naendelea shughuli zangu za mpira wa miguu, naendelea shughuli zangu za klabu, naendelea shughuli zangu za kitawi, Simba VIPA pale, na shughuli zingine zote zinazohusiana na Simba naendelea nazo kama kawaida. Kwa sababu tayari tumeshamalizana mimi na uongozi. Wamenifungulia. Nashukuru.
Sema jambo lolote.
Nashukuru sana uongozi wa klabu ya Simba. Yes, kwa kunisamehe na kurejea tena kuendelea kwenye shughuli zinazohusiana na klabu.
Basi urejee kwenye mchezo wa leo, mnaenda kufungua ligi kuu Tanzania bara kwa nyie kwenda kucheza na Tabora United. Mnaenda kusaka zile alama sasa. Huku tunaanza kuhesabu tatu tatu ama moja moja ama mkikosa kabisa kwenye mbio za ligi kuu Tanzania bara. Kwanza tuambie wewe kama wewe Dr. Mo umejipangaje na namna ambavyo umeangalia Simba yako ilivyocheza michezo miwili iliyopita?
Tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri ukiangalia kwenye pre-season namna ambavyo wamecheza maandalizi walipokuwa kule Ismailia Misri, lakini pia ukiangalia klabu ya Simba imecheza kwenye mchezo wa ngao ya Simba Day dhidi ya APR, timu bora mabingwa, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo imecheza kwenye ngao ya jamii, ni dhahiri kwamba tuna timu bora sana msimu huu ambayo imeboreshwa kwenye midhania ya kuwa timu shindani dhidi ya opponent yoyote yule barani Afrika. Tumepata sasa imani ya kutamba kifua mbele tena kwamba wao tuna timu nzuri ambayo iko ndani ya uwanja ambayo inaweza kutupa sisi matokeo na tukafika kwenye nchi ya ahadi. Klabu ya Simba ukiangalia sajili ambazo imefanya zaidi ya sajili 12 plus, inakupa picha kwamba wao this time around wameweza kudhamiria kupata timu bora ambayo itakuwa na muunganiko mzuri kwenye idara ya ushambuliaji, kwenye idara ya kiungo, lakini kwenye idara ya ukabaji, maana yake unazungumzia back four, eneo la ulinzi na maeneo mengine, goalkeeping na kitu kama hicho. Kwa hiyo niseme tuna timu nzuri, tunamshukuru mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu ya Simba, wajumbe wa bodi na watendaji wengine wote ambao wameweza kutusajilia wachezaji hawa bora ambao sisi leo hii tumekuja kwa mara ya kwanza kuwaona hapa kwenye uwanja wa Kinondoni complex hapa wa Kitamba kwa mara ya kwanza.
Miongoni mwa maeneo ambayo yaliangusha sana msimu uliopita ni kwenye defense line ambapo mlikuwa mnaruhusu magoli na pia kwenye eneo la kufunga mlikuwa mnatengeneza nafasi nyingi, lakini umaliziaji ulikuwa ni hafifu. Tuambie kwa safu ya ushambuliaji ya hivi leo ama hivi sasa ndani ya msimu huu na ongezeko jipya, mna matumaini yoyote?
Matumaini makubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo Simba inacheza mpira wa open, mpira wa wazi, mpira ambao unakupa uhuru wa wewe kuenjoy kuanzia kwenye nafsi, roho na mwili, masikio, mapua paka na macho yako yanayotizama. Ukimwangalia Dibla Fernandez Mavambo, namna ambavyo anagusa mpira, namna ambavyo anafanya touching balls, receiving balls, sasa wow, yes, ni mchezaji ambao he is very talented entertainer person ambao watamani kumuona kila wakati, Dibla Mavambo. Kwa hiyo ukimwangalia Augustine Okejepha, namna ambavyo anarotate kwenye eneo la kiungo, ukimwangalia Awesu Ali Awesu, mwana wa Kinondoni huyu ambaye kwa mara ya kwanza anakwenda kuvaa jezi ya klabu ya Simba akiwa kwenye NBC Premier League leo. Unaona kweli tuna timu ambayo unaweza kukaa juu pale jukwaa na popcorn unakula na juice na maji baridi na ukaenjoy safi. Yes. Yeah, tuna timu ya kuburudisha, tuna timu ya mpira na timu ya kutuma matokeo. Vyote hivyo tunavyo.
Vyote hivyo mnavyo. Dr. Mo, tuambie sasa ule mpira wa kutembea tembea, mnatoa pasi inatoka kwa hapa kwa hapa, unaonekana msimu?
Yes, of course, unaona build up phase inaanza vizuri, unaona pasi, unaona chance, spaces zinatengenezwa, chance creation inatengenezwa na eneo la nyumisho la mbele ambalo mwalimu alisema Fadlu aweze kuongezea makali, umeona limeongezwa. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tuna timu nzuri ambayo kwanza na possess mpira, hata ukiangalia mechi ya dabi ya Simba na Yanga, sisi tumeongoza first half tulikuwa tuna asilimia 62, wao walikuwa asilimia 38. Hiyo ni ball possession. Lakini complete pass tulikuwa na pasi 321, incomplete pass 46. Lakini ukizungumzia wao walikuwa na pasi complete 246 kwa incomplete pass 114, manake tuitawala mpira kuna eneo la kupossess ball. Chance creation manake kuna eneo la nyuma, manake tumetengeneza sita, wao walitengeneza moja ambao walitumia vyema kuweza kutengeneza goli. Kwa hiyo niseme kwamba tuna timu nzuri.
Ya kutupa matokeo, timu ambayo itatupa furaha msimu mzima.
Mimi ndo nakuona msimu huu, niambie kocha Fadlu anaendana na falsafa za uchezaji wenu?
Kabisa, timu inapanda yote, inapanda yote na inarudi yote. Maana yake tuna timu ya kucheza mpira eneo la nyuma pamoja na eneo la mbele. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani kuwa navyo sisi kama klabu. Kwa hiyo leo tumeweza kupata timu ile ya ndoto yetu, timu ambayo tutamani kuwa nayo na kuiona ndio leo. Fadlu falsafa mpira wake, mpira wa intense, mpira ambao unakupa speed, kukimbia, kupiga pasi fupi na pasi ndefu ndefu, long balls, kutumia flanks, eneo la kushoto na la kulia. Ndio mwalimu kocha Fadlu Davids ameishi kuna vitendo. Mpira wa Simba kiuhalisia ni mpira wa kutembea, soka ni nyasi, yani mpira utembee chini. Ndio mpira ambao mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi wamekuja kuliishi huo mpira. Yes.
Kwa tuone leo, leo tunaenda kuona zaidi.
Kamanda ameshatua, akishatua huyu hapa manake timu imekaribia. Akishashuka huyu hapa kamanda wetu, timu yake imeshuka. Huyu ndio senior security club officer wa yani anaupiga mwingi. Huyu ndio senior. Huyu ndio senior. Huyu ndio senior. Huyu hapa anakimbia. Akishuka huyu, ukiona amefika huyu, basi ujue tayari timu imefika huyu. Tunampenda sana. Anaitwa Kamanda Mudi. Kamanda wetu tunampenda sana, ndio senior security officer.
Tukimalizia kusubiria timu inapokuja.
Timu inaingia.
Tukisubiria timu inapoingia eneo hili la KMC, tuambie Dr. Mo, leo Tabora mnalamba asali mara ngapi?
Leo tunapiga bao 5 kwa kuanzia, kwa sababu tumejifunza msimu uliopita tulifunga magoli machache, kitu ambacho kimepelekea mwisho wa msimu Azam wakatuondoa nafasi ya pili, wakakaa wao kwa sababu ya goal difference, magoli ya kufunga na magoli ya this time around timu ndogo ikipokea kipigo kidogo bao 3. Leo tunapiga bao 5.
Shukrani sana.
Kila heri.
69 Media exclusive update.